E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns umetamatika salama katika dimba la Loftus Versfeld nchini Afrika Kusini kule Pretoria, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya bila kufungana, hivyo Yanga kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Aziz Ki, Ibrahim Bacca lakini pia na Dickson Job ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao wamekosa mikwaju ya penalty, lakini katika dakika 90 za mchezo huo goli la Aziz Ki ambalo amefunga limekataliwa na VAR, hivyo VAR imeamua lile sio goli, jambo ambalo limezua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii hadi kupelekea kusema VAR ni ya nini, kwa nini goli halali namna ile ilikataliwe. Wilson Oruma yeye anasema nawaza kama ili bao wangefunga Mamelodi Sundowns lingekataliwa. Marudio yanaonyesha clear goli, kwa nini wamekataa? Wao wenyewe ndo wanajua. Huyo ni mzee wa Jambia Wilson Oruma, lakini akiendelea kusema Gamondi ni kocha ambaye amefanya vizuri kwa kikosi ambacho amekianzisha, lakini na namna Dar es Salaam Young Africa ambavyo imecheza licha ya kuwa ugenini imedeserve vizuri na kutokuruhusu bao kutoka kwa Mamelodi Sundowns hadi pale mikwaju ya penalty ilivyochezwa. Miguel Gamondi dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns nyumbani 90, lakini pia na ugenini 90. Young Africa wamewazuia kupata nafasi moja tu kubwa ya kufunga Mamelodi Sundowns. Miguel Gamondi aombe chochote anachotaka na apewe. Amewapeleka Mamelodi sehemu ambayo hawakuitegemea. Mamelodi wamenusa harufu ya kuishia robo finali. Siwadai wananchi. Au ni maneno ya Oruma akisema Mamelodi Sundowns wamepelekewa moto na walikuwa wanahisi labda huenda wakatolewa na Dar es Salaam Young Africa. Hata kudhulumiwa goli ile ilikuwa ni dhuluma, kwani walidhani Young Africa anakufa mapema, lakini Yanga kawa surprise na kufanya vyema licha ya kudhulumiwa bao na Yanga kutolewa katika mikwaju ya penalty. Nini maoni yako juu ya kile ambacho umekitazama katika mchezo huu baada ya kutamatika dakika 90, Yanga wakinyimwa goli halali, goli lililofungwa na Stephane Aziz Ki na mpira kuvuka mstari wa goli, hivyo goli kuwa halali kabisa 100%. Nini maoni yako kwa kile ambacho kimetokea Afrika Kusini? Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.